What's poppin', ladies and gentlemen? This is Vijana Power TV. Na hii ni Afro Vibe. My name is Chidi, the director. Na leo kama kawaida yetu tuko na mtu mkali. Ebane, sitomtambulisha ila atajitambulisha mwenyewe tumfahamu ni nani, anafanya kazi gani na maswali kibao na mambo kibao kutoka kwake tutayajua leo.
Kukupenda sina sababu wala vyoma itabibu. Est-ce que tu sais que je t'aimais? Je t'aimais, je t'ai porté dans mon cœur. Je t'aimais, est-ce que tu sais que je t'aimais? Je t'aimais, je t'ai porté dans mon cœur. Je t'aimais.
Hii ni Vijana Power TV. Vijana Power TV.
然后，请你继续关注 Vijana Power TV。
Suddenly piece yourself back together now.
Vijana Power number one.
Karibu mheshimiwa.
Yo, what's poppin', man?
Yeah, ebane, nafikiri watazamaji wangu wanakufahamu, lakini kwa asiye kufahamu angependa kujua we ni nani.
Yeah, naitwa Rich da Chris.
Yeah.
Yeah, mimi mwanamuziki natoka Washington. Yeah, aliimba utani tu mama, aliimba kanga, aliimba shetem. Yeah, na kadhalika. Yeah, mimi msanii.
Eba, nafikiri ushamfahamu, anaitwa Rich da nani tena?
The Chris.
Da Chris.
Tena tia Soldier man.
Soldier man.
Yes sir.
Ebane, ningependa kufahamu kidogo ile jina lilitokana na nini hasa?
Jina gani?
Rich
Oh yeah, okay. Mi jina yangu ya kawaida jina yangu Christian.
Christian.
Yeah, so then babangu mzazi wakati alikuwa angali dunia alikuwa anataka patro. Tena patro mu English ni rich.
Oh. Rich.
Alikuwa anataka patro. So wakati alikufa I feel pain.
Oh. Ndio.
So ikafika nikajipanga hiyo jina ya Rich the Chris.
Rich da Chris.
Yeah, okay, ilikuwa Chris the Rich. Nikasema acha kwenye jina ya Rich ya baba ya yangu Kenya.
Ndio. Okay.
Yeah.
Afu Soldier Man na yenyewe imetokana na nini hasa?
Soja, mimi ni soja, mimi ni haso sana, mimi ni legend ya muziki mzee. Mimi ni muziki for a long time. Fanya yeah, nimehaso kinoma, maso yale watu wengi mtu anaimba, so hivyo nilikuwa soja wao, mimi nilikuwa kamanda, mimi niongoze mzee.
Umeaso kinoma. Okay.
Yeah.
Tuongee moja kwa moja kuhusiana na kazi zako za muziki. Imekuwa muda kidogo hujaachia ngoma. Ila kuna ngoma uliachia I think 1 month ago.
Yes, kuna sura yako ya sura yako, yeah.
Sura yako ile, sura yako ya. Tutegemee ngoma nyingine lini?
Kwa saizi siwezi ku idea washabiki zangu kwa sababu sijajipanga fresh. Kwanza nitatulia for a while, alafu ndakia na style mpya, rhythm mpya, maneno mpya, maybe na change muziki, unaona.
Ndio.
So waendelee kusubiri tu, waendelee kunisupport na waendelee ku stay tuned. Yeah.
Yep. Wasanii tunaona mnatoa kazi back to back. Kuna faida yoyote mnayoipata katika kazi zenu au mnatoa tu kwa kujifurahisha ama kutufurahisha sisi mashabiki?
Kwa hiyo mimi nitajiongelea mwenyewe kwanza, kwa sababu mimi muziki nimeanza kitambo na muziki ilikuwa part of my life. So mimi sifanyi muziki for fun, nafanya muziki for business.
Yeah.
Unaona? Lakini kama wewe ni msanii ambaye unafanya show yako afu mimi nikikusupport kwa sababu ni msanii, afu mimi naweza kuhitaji one day kwa kunisupport. So mimi sifanyi muziki for fun, nafanya muziki for business.
Right.
Yeah.
Faida gani ushapata kwenye muziki?
Faida gani nishapata kwenye muziki? Vingi sana. Connection, nishapata mashabiki. Siwezi elezea kama nishapata hela fulani ama kiasi ya hela fulani kwa sababu ni siri yangu. Yeah, lakini kuna faida zipo. Jamaa tuendelea. Hawezi fanya kitu wakati kina faida mazee.
Na ndio maana tunataka kujua, maana tunaona mnaendelea alafu kuna mambo kama vile hayaonekani vile.
Yeah, hawezi endelea. Yeah, labda wakina maandiko wanafanya kazi, watimia hapana. Yeah, mimi hapana.
Okay.
Yeah.
Nice. Imetokea sana wanamuziki wetu wa hapa mnakuwa hamna ule ushirikiano, yani ile tunaona mnafanya makolabo, yani wasanii wa hapa Marekani kufanya zile kolabo za pamoja. Tatizo ni nini?
Tatizo ni wakati ule unajua wakati unafanya muziki. Mimi wakati nifanya muziki, wakati nakuja wakina Mati alikuwa hajatokea.
Yep.
Mandi alikuwa ipo AB. Na huyo dogo mwenyewe anazaazaa sana, dogo fulani nani, Windy Vin.
Oh yeah, When David.
Yeah, so ndo alikuwa yupo like. Na kwa kila mtu anajiamini, na kila mtu anafanya muziki. Kila mtu imekuwa ushi like inakuwa mimi I sing with everybody, mimi na kila mtu.
So wakati wasanii tusapotiani, ile wakati unajiona wewe ushakuwa star. Wakati hapo Marekani hakuna star.
Hakuna saa.
Yeah, unajua nimefika mimi nimekuwa star, mimi nimekuwa maarufu, umejulikana mademu wa pale kwenu mademu wana nani, wanajiona wewe ni star.
Ndio.
Unaona, unafikia mtu akwambia bwana nataka nifanye nyimbo na wewe. Kisha akwambia mimi nakuwa na charge 200 for collaboration. Afu angalia hiyo dogo. Unaona? So it's not good. Haiko poa. Unaona? Na mimi kwa nenomaga sana. But ni hivyo man, you can't force something yeah, hawezi fanya mazee. Yeah, unaacha tu iende mazee. Yeah, but it's not good. Me is, I think with everybody never kila mtu. As long as you sing go. Kila mtu anaimba chini. Na wewe utasikia hivi, na wewe unasema coming soon soon. Kila mtu anaimba, so ingine tunachukulia muziki wao.
Na mimi naweza nikaimba kweli?
Sio kwa director unakuwa kuna akili sasa. Mambo fikirie nyimbo, fikirie maneno ya nyimbo jamaa imba nini?
Yes, unajua kuna utofauti wa kutengeneza wimbo na kuimba. Kuimba ni kitu kingine tofauti.
Sasa madogo angeelewa hivyo sasa.
Yeah.
Yeah, madogo angeelewa kama kuna kuimba na kuna kuandika, ilikuwa sawa. Unaona, ilikuwa sawa. Support yetu tumekuwa wengi sana. Kila mtu kutumia linki coming soon bro ni support.
Ndio.
Nasikia okay, I have to support but it's not inside, you know, na una support kwa ndoto yako but akiwa uimbe naye unaangalia, sema eti mimi mzala kwa sababu mimi nilikuwa star, maisha mimi sio star. Marekani hakuna star, tunafahamu muziki, tuangalia riziki itatokea wapi.
Kabisa.
Yeah. So
Ushauri gani unaweza ukawaambia hao vijana ambao wote wanapenda kuwa na muziki? Naona inakuboa sana.
mimi ni boy. Sababu muziki wangu nachukulia mimi personal vile mimi. Inawaboa kwa sababu wao wanafanya muziki for fun. No, wanafanya muziki kwa kujulikana madem. Mimi ningewashauria like, you know, before uanze muziki jipange mazee. Muziki inakula pesa nyingi sana. Mimi nimespend a lot of money, I can't explain. Muziki inakula pesa afu itakupotezea muda kama unaangalia unafanya for fun. Jipange kwanza, uangalie kunaendea, angalia dream yako ni gani, unaendea wapi na utaishia wapi kwanza.
Right.
Ya usianze muziki unasikia mimi nimeimba, unasikia mtu fulani mimi unasikia kaka ameimba na unaanza muziki hapana. Hapo utaishia baba. Ya afu mademo wenyewe afu wanakuja afu wanaenda.
Wanakuja naenda.
Wanakuja wanaenda. Yeah, so ya wajipange tu. Ya wajipange na tuchane makazi man. Muziki si ya kila mtu.
Kila mtu ajue kazi yake.
Yeah, kila mtu ajue kazi yake man.
Kweli.
Vijana Power.
Bana, bado tupo na Rich Da Chris, bado tunapiga naye mastori kibao. Na tunataka tujue kidogo kuhusiana na maisha ya Da Chris. Da Chris ni mtu wa aina gani?
Mimi ni hustler. Hustler, mimi ni fighter. Napiga kila siku fight dream yangu come true.
Right.
You know, but right now sifuatilie na dream yangu sana. Right now kuna focus on my family kwanza. Una family ni kitu cha muhimu sana. Muziki ilifanya lose family, unajua.
Wow.
Yeah, muziki ilifanya lose family, lose everything in my life because of music.
For real?
It's a long story. Kaza kueleza hapa story yangu ya hii ilifika mpaka saa hizi.
Au unaweza ukatuambia just a little bit, you know, watu wanapenda kujua muziki ulichangia familia yako kuyumba kidogo.
Ya unajua wakati unakamata muziki vile career unataka utoke. Naomba focus kwa kimuziki. Focus unajua kwa unaandika nini? Mimi naandika, mimi siandikiwe. Unaandika kwa unaandikiwa, unaandika afu hautakumbuka mna family bado. Mimi nilikuwa na kesha kwenye studio.
Wow.
Wakati na mtu yuko na wakati na mama yuko ndani pale anisubiri. Alafu na kesha studio, afu naleta kelele.
Wow.
Alafu yeye ni mpole hata niambia. Unaona? If you wakati na kachoka tu, I don't know what to say.
Yeah.
Siwezi kuongea everything hapa, but ilibidi sasa ni ngalilisha umiza roho za watu sana, watafuta happiness yangu.
Yeah.
Naumiza roho hivi mzazi mwenzangu, naumiza roho ya mamangu mzazi. Kwa utafuta mimi nikuwe happy, utafuta ni push dream. Alafu dream nyingine inangangana.
Yeah.
Unaona, ilibidi kwa ni slow down. Sema okay sawa, I love music. Na music ni kipaji, sikuenda shuleni.
Yes.
Ibidi ni slow down kwanza. Mimi focus my family, family first. Unakuta na muziki inanipatia pain ya mingi sana. But inanipatia happiness in the family. I can't do music as na family.
Right.
No, na Marekani hapa tuna promoter, tuna wale nani wa limese ba wale wasimamia muziki, you know, so kuta na uko mwenyewe.
Yeah.
You need family to be there.
Right.
So right now I focus on my family first. Basi tu muziki itatowaka. Basi pacho kusubiri. Sababu muziki ni kipaji.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unahisi mziki unasababisha matatizo yote katika familia ama ni inatokana na mpangilio ambao umeuseti mwenyewe?
Unajua wanamuziki wengi hawasema shida zao, shida ambazo wanapitia nyumbani kwao.
Yeah.
Na mimi kusema hiyo kwa sababu niko nilipenda na mama.
Oh, got it, got it.
Unaona? Yeah, kila mtu haizi spray kitu kenye kwa roho yake juu kupitia. Tunapitia vingi sana. Kwa mwanamuziki kwanza, kwa mwanamuziki afu uishi na mwanamke ndani nguvu sana.
Ni ngumu, yeah.
Unaona? So afu hata vile kwa mwanamuziki afu utongoza demo sasa ni ngumu sana, kama watu play na mademu mingi nini. Afu watu wanasubiri wanafikiria ukifanya video na mwanamke na maana modo umemlala. So ni changamoto nyingi tunapitia.
Yeah.
So muziki man, muziki acha itulie kwanza.
Kwa hiyo bana, nafikiri kuna kitu ambacho tunatakiwa tujifunze hapa.
Yeah, muziki itulie kwanza.
Umetupatia kidogo ya challenge za mziki. Zinaleta matatizo kwenye familia na zinasababisha kutokuaminika mitaani huko. Unaweza ukawaambia watu nini ukweli kuhusiana na mziki?
Naweza nishakwambia before, unajua wakati unafanya muziki naomba uelewe kwa unafanya nini. Unaona? Sababu tena Marekani hatu si kama Afrika. Afrika watu wanakesha studio. Naambia mke wako mimi naenda studio, narudia anytime. Lakini hapa utakia studio hautenda kazi hao na family iko pale. Utalipa bill hao. Alafu muziki yenyewe hailipi kiivo. Mimi ngana spend more than 5000 kwa video. They nikipata show mtu ananipa 500. Kisha off mimi napata nini? Na show yenyewe itakia mimi after 1 month.
Yeah.
After let me say after like a year. Aso afikiria mimi napata nini? Unaona? Na kwa dream ambao uko una dream kwenye giza. Ni kama vile uko na lot afa hautaki kuwake up. You dreaming what you want to wake up. Afu dream yenyewe ni dream tu, ni dream tu, ni dream. Tu dream zinaweka tu ni dream za bongo, tunakia tu lota tu dream haitatendeka, tunakia kutendeka.
Yeah.
So mimi sasa patia advice kwa mtu mwenye anataka anza muziki na yuko na family.
Right.
You can't do music alone. You need support. Unataka mtu akusaidia. Unaona, wakati uko studio unataka mtu kuletea maji, unataka mtu akusupport au kufanya hiki, mtu akuwe kufanya ujende uendelee kimuziki. Wewe kwa rekodi music unasikia mtu anakuambia bwana mcheza kelele bwana. Hauwezi tena kuimba, wewe utaendelea kuimba. Hauwezi endelea kwa sababu
Yeah, inatokeaga hiyo ukiwa stage watu wanakuambia shuka bana.
au utakuvunja moyo. Utavunjika tu. So you need people to support you first before the music.
Yeah.
Yeah.
Yaani mwenyewe uwezi, unahitaji support.
Yeah, mwenyewe huwezi music. Kuna mtu anafanya music solo. Me I've been doing music solo. Mimi na ya pain hayo. Mimi na ya pain ya muziki kufanya music solo. Kufanya muziki mwenyewe inaumiza sana. Inaumiza tena sana tena sana tena sana. How? Hawezi let me say unaenda ku show. Unaenda maybe safari unaenda ku show. Afu unarudi na hauna kitu. Na uli spend ticket yako ya ndege, ulikuwa kwenye hoteli wewe mwenyewe. Kisha unafikiria who will pay your rent? Unaona pale kwa mtu atakushitula. Unaona?
Kabisa.
Yeah. Alafu wengine wanafanya muziki wanaishi kwao, yes that's good. Unaona? But utaishi kwa mako for how long and you do music for how long? Unaona? So music inaomba ukuwe na watu ambao wako juu yako, vile ukuwe na masupporter, ukuwe na mafans. Music ni group. Music ni community. You need community to be around so you can do music. Si kulamuka tu leo unafanya music. Si kuanza kusikia tu nilimba ama usikia muziki anafanya music afu unafanya music. Itakuwa itakuvunja sana mzee. Yeah.
Na pia ulisema kwamba mziki unaleta matatizo fulani hivi kwa wasanii. Yaani unakuwa uaminiki mitaani kama ilivyosema mwanzoni. Kama ulivyosema mademu sijui anakuwa anakuchukulia ule jamaa. Akiona video vixen anachukulia labda tayari ushasawazisha issue. Una nini cha kuwaambia wananchi? Yaani kuhusiana na wanavyowafikiria wasanii?
Wananchi waone kama music ni kazi man. Music na music kwa as long as uko kwa star, music paid. As long as you become a star. Unaona, hata vile hata unaweza use music, unauza music kwa mitandao platform mbalimbali. So chukulia vile tu music ni biashara. Unaona? Tunavaa miwani, tunavaa mareni, hatupendi but msanii, unao use brand, unao mie ningekuwa kwangu nyumbani, mimi ni baba mazee. Lakini kwa sasa hivi ni Rich da Chris. Alafu sipendi kuniti huo ujamaa ni baba pa, niko kazi. Vile vile sitaki kusikia.
Unaona? So nile ni changamoto mingi sana. You can kuna play role mbili in one life, like una play ubaba afu una play na muziki.
Una play tena mziki hatari sana.
Afu tuseme mbele, ukisema kama uko kwenu, mbele mama yako ni mwana, wewe ni mtoto.
Yes.
Unaona? Kisha ufika outside unajipatia jina fulani hivi ya Chidi tuseme.
Yes sir.
Unaona? Ile jina ambayo utaiuzi wakati uko outside. Asinaomba sa rules wakati uko kwenu. Mama yako apendi ajue kama uko msanii ama nini. Inaomba muheshimu tu.
Kabisa.
Unaona? So inaomba sasa uplay ile role in good ways. Ka play mbaya kutupa chini.
Yeah.
Ka play vizuri unaendelea.
Wow.
Yeah.
Huyu ni Rich Da Chris. Bado tunaendelea na mastori. Tunataka tukufahamu vizuri vizuri. Vipi wewe ni aina gani ya marafiki wagu unapenda kuhang out nao?
Marafiki, right?
Marafiki I mean Rich Da Chris anakuaga anapenda marafiki wa aina gani?
Mimi marafiki zangu napenda kuhang out nao sana, marafiki wenye hawaongei sana. Alafu marafiki ambao wana malengo. Kwa mimi nakuwa na lengo sana, mimi nakuwa na lengo sana marafiki wenye wameoa. Yeah. Why? Because unajua unaona mko majamaa mna city mnakunya nini, afu jamaa anakuambia kila demo tena au demo nishaingia.
Why?
Alafu sipendaki mimi. Sipendaki demo jamaa mmoja kujivunia mademo afu. Unaona demo pale anapita au demo nishamaliza mo. Nasikia sasa jamaa, si unasikia pale jamaa anaanza kuingiza hata akili hata moyo kichwa. You know, unaona watu wenyewe watakuingizia kitu fulani life.
Kabisa.
Si watu kupoteza.
Kabisa.
Mimi nishakuwa na marafiki mbalimbali. Nishapoteza marafiki, nishakunywa marafiki, nishafanya kitu kwa marafiki. So mimi ya saizi sisi kwa marafiki wenyewe wanajivunia kama mimi. Nakunyaga sana mimi, nakunya mimi. Ah, udemu nishaingia, udemu ule demu ni wakati uongo tu. Demu jamani nisifia mademu. Anajifia kukunya. Jamaa anajifia maki ambeleti gari anakuambia ni yake, jamaa tu kujifia. Mimi nafanyia kwa marafiki ambao wanajielewa, mwenyewe ataniingizia kitu fulani.
Ndio, ndio.
Marafiki mwenyewe ataniani kishauria hapa ni marafiki mwenyewe ananipatia deal ya hela.
Ndio.
Yep.
So kuna umuhimu gani kuwa na rafiki ambaye ameoa?
Kwa sababu atakujenga na experience. Iko na experience kwa sababu wakati uko kijana kila mtu anapenda anakuwa malengo ya kuoa, ya kuishi na family.
Yeah.
Unatamani vile ndio kuwe baba. Alafu na mtu ameoa, mtu hawezi kuoa wakati angala kichagele kicha. Wewe mtu ameoa maana amejipanga. Unaona? Na kuoa ushaona unapurupuka unaoa tu. Inaona nyingine challenge. But yuko pale mimi napenda sana kuhenga watu wameoa kwa sababu mimi na mimi pia nimeoa. Siwezi pia mimi niko na rafiki mwenyewe hajaoa tena. Sababu utaniambia nini? Utanishauri kitu gani? Kitu utaniambia. Labda kusema mimi nikushauri sasa. Alafu mimi sipoteza muda wangu niweze kushauria sasa. Sipoteza muda wangu hapo niweze kushauria bro. Wewe tushauriane sasa. Jamaa napenda nikamate marafiki ambao wameoa, waje huko na akili. Si yetu, kuna maana kuoa na kuoa oa. Yeah, mimi nilisema kuoa.
Maana hapo na mimi nilikuwa na swali kwa sababu sio kila ambaye ameoa ndo basi ana akili.
Yes, ndio nakwambia sasa. Kuna ile kuoa na kuoa oa.
Ndio.
Mimi nilisema kuoa.
Kuoa.
Mwanamke mwenye mtu wale hapana.
Sio wale wa kuoa oa. Yaani wale ambao wanawake wawili, watatu, wanne.
Hii ni shida hiyo.
Hiyo shida hii.
Wewe kuleta stress. Utakuwa mkope hela wewe.
Ndio.
Yeah, so wewe ni rafiki mwenyewe ameoa afa na malengo, afu anakushauria fresh.
Kabisa.
Yeah, na actually mimi sina rafiki. Yeah, na majamaa tu ndo shida sasa. Yeah.
Da. Okay, nafikiri tumemfahamu Da Chris, I mean Da Chris, ni jina lako ni gumu kutamka, ni pronounce tena.
Iko okay, iko Rich the Chris.
Rich Chris.
Rich the Chris.
Rich Da Chris.
Bro, mbona kwa ni post post kwenye channel yenu afu mimi na
Mimi unajua sometimes majina ni ya kizungu haya. Sisi wageni kwenye mambo ya kizungu.
sasa bro, Chidi.
Oye, tuko na Rich Da Chris, Soldier Boy, Soldier Man.
Yeah baba. So jamani. Yes sir.
Alright. Tuko naye katika studio zetu za Vijana Power TV na tunaendelea kupiga mastori kibao. Nafikiri umeshamfahamu kidogo, lakini stick with us, bado tunaendelea.
Vijana Power.